Siku moja tutamuona Bwana, siku moja tutamuona, tutakapofika tu tutamuona Bwana, tutakapofika tu tutamuona Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe tena. Ni muda mwingine tena Mungu ameuruhusu ili tupate kuchangia neno lake pamoja na wewe. Mimi ni mtumishi wa Mungu Kefa. Basi leo tunafikia tena muda ya kumalizia ile kichwa cha somo ambacho tulikuwa tunaielezea ya kwamba jambo likiharibika haliharibike sababu ya Mungu au haliharibike kutoka mbinguni, linaharibika tokea hapa duniani, kwa kuwa mbinguni kule kuna ukamilifu wa jambo, kuna perfection, lakini jambo linaharibikaka hapa duniani, kwa maana hapa kuna mapungufu. Na tulisema ya kwamba jambo linaweza haribika kwa mambo matatu mbalimbali. Tukasema shetani anaweza haribu jambo, maamuzi ya mtu ya upekee ambao mtu alianza bila Mungu pia linaweza kuharibu jambo, au mtu kuficha dhambi katika maisha yake. Na tayari tumejifunza kuhusu shetani akiharibu jambo, mtu anafanya nini. Pia tumeongea kuhusu decisions ya upekee ya mtu vile inavyoharibu jambo, na likiharibika kwa maamuzi yako ya upekee ambao haukuanza na Mungu, sasa itaomba ufanye nini? Na leo ni muda tena mwingine mwema ambao tutamalizia kusema jambo linaloharibika wakati mtu ameficha dhambi katika maisha yake. Basi acha tuingie moja kwa moja katika mafundisho yetu. Mtu akificha dhambi, lazima huko mbele ya safari, kila kitu unalolifanya lazima liharibike, lazima litaharibika. Zaburi wa 66 mistari ya 18, au wengine wanasema Zaburi wa 66 mistari yake ya 18. Biblia inasema hivi: kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana hangelinisikia mimi. Ile maovu ambayo mtu anawaza moyoni haionekane mbele za watu ya kwamba mtu ametenda kitu. Hapana, umeliwaza tu moyoni, hata kabla haujatekeleza yale uliyoyawaza mabaya, yale uliyoyawaza kabla haujayatekeleza au kabla haujalitenda katika ulimwengu ya mwili, Mungu tayari amechukulia wewe ya kwamba umetenda dhambi, na ni mojawapo ya dhambi ambao mtu ameficha, umewaza ndani, hakuna aliyeiona. Pale pale imefunga mlango wa Mungu ili asije akakusikia. Ile kukusikia sio kukusikia kama unavyoongea apate kusikia. Ile kusikia ambayo Biblia nasema pale ni kukubaliana na wewe. Yaani mtu akiwaza maovu moyoni mwake, Mungu hatakubaliana na ule mtu. Ile kusikia maana yake si kusikia unaposema maneno, kwa maana unawaza moyoni, haujasema kitu, haujatenda kitu. Sasa ile kusikia ambayo Biblia nasema pale si kusikia ya maneno unavyoongea, ni kusikia ambayo ina maana kukubaliana na wewe. Yaani nikiwaza maovu moyoni mwangu, Bwana hata nisikia. Maana yake nikificha kitu chochote kibaya moyoni mwangu, Mungu hata kubaliana na chochote nifanyacho. Ukisoma katika kitabu cha Mezali, Mezali sura yake 28, ukisoma hapa vizuri mistari yake ya 13, wengine wanasema 28, mistari ya 13, yani 28 kama vile wengine wanavyosema. Sasa ukisoma 13, Biblia nasema hivi: afichaye dhambi zake hata sitawi, hataendelea, hatapanuka, hatafanyikiwa, hatazaa matunda. Ndio maana yake hata sitawi. Lakini aitubuae dhambi zake, aungamaye dhambi zake, atapata rehema. Okay. Pale ndipo utakapoona ya kwamba ile kusikia wakati mtu anaficha dhambi moyoni mwake, Mungu hakukuwa anamsikia, maana yake ni kukubaliana na yeye. Hautasitawi, maana yake mkono wa Mungu hata kuweko juu ya chochote ufanyacho wakati unaficha dhambi. Ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi zake hata sitawi. Hata sitawi maana yake nini? Mungu hatakubaliana na chochote ufanyacho. Kitu chochote ambacho unakifanya Mungu hatakubaliana nayo. Yaani mkono wa Mungu hautakuwepo juu ya chochote ufanyacho. Kumbuka Biblia nasema Waroma sura 18, sura 11, Waroma sura 11 mistari yake ya 36 au 36. Biblia inasema kila kitu kinatoka kwa Mungu na kinaishi kwa uweza wake na kinarudi kwake. Kwa hiyo utukufu umrudilia yeye. Kwa hiyo ukificha dhambi moyoni mwako, ule uwezo ambao vitu vyote vinaishi kwa ajili yake kutoka kwa Mungu, ule uwezo hautakuwemo ndani ya mambo unayoyafanya. Sasa uwezo ukitoka ndani ya chochote unachokifanya, kitaishi kwa uwezo gani? Biashara yako itaishi kwa uwezo gani? Ndoa yako itaishi kwa uwezo gani? Mipango yako itaishi kwa uwezo gani? Kila responsibility ambayo unayo itaishi kwa uwezo gani? Chochote unachokifanya, utumishi unachoufanya utaishi kwa uwezo gani? Lazima utafifia, kwa maana bila Mungu hakuna kitu. Kumbuka Yohana habari njema, Yohana wa habari njema sura 15 mistari yake ya 5, Yesu alisema pasipo mimi hamuwezi mkafanya neno lolote. Maana yake ule uwezo usipokuwa, maana yake Mungu hakubaliani na chochote unachokifanya. Haijalishi, inaweza kuwa utumishi, unaweza kuwa huduma fulani unafanya kanisani, lakini uwezo wa Mungu ukitoka ndani lazima itafifia, na uking'ang'ania ili isije ikafifia, ujue ya kwamba ule utumishi sasa utakupiga piga na utapata shida sana, sababu bila uwezo wa Mungu utumishi unapenda uondoke, unataka ufifie. Sasa ukishikamana nacho kitakuumiza, lazima utaumia. Utaumia sababu utumishi usio na uwezo lazima upotee. Sasa unang'ang'ania hayo usije ukapotea, lazima wewe ndio utaumia. Kwa hiyo ukificha dhambi moyoni mwako na unakataa kutubu, unakataa kuacha. Ukisoma vizuri pale 28:13 ya Mezali inasema hivi: afichaye dhambi zake hata sitawi, lakini aziungamaye atapata, aziungamaye na kuziacha, inasema pale vile atapata rehema. Sasa usipotubu dhambi na kuziacha, sasa huko mbele ya safari mambo yako yataharibika tu. Na hili jambo tunaliongea sana kwa ajili ya Wakristo watakatifu ambao wanataka Mungu awasaidie. Na kama wewe ni mmoja wa wale watu au mmojawapo wa wale ambao unataka Mungu akusaidie, lazima tubu dhambi zako na kuziacha zile ambazo ulizitubu, na uwe na uhakika huko mbele ya safari, ghafla utakuta mambo yako yanaanza sogea, sababu uweza wa Mungu unarudi. Palipo na dhambi lazima uweza wa Mungu unapotea. Na ukipotea, kuwe mavurugano, kuwe vita, kuwe shida, kuwe matatizo, kuwe masumbuko, mambo yawe magumu sana. Mungu ni mwaminifu. Tubu dhambi zako, acha dhambi zile ambazo unazitubu sasa, ili upate rehema machoni mwa Mungu. Unajua hatari ya dhambi? Kumbuka Adamu na Eva. Biblia inasema hivi, ukisoma Mwanzo sura 2 mistari yake ya 7, Mwanzo sura 2 mistari ya 7, utagundua ya kwamba Mungu alipoumba mtu akapuliza pumzi yake ndani ya mwanadamu, na hapa mtu akawa nafsi iliyo hai. Hivi ndio Biblia inasema. Biblia inasema mtu akawa nafsi iliyo hai wakati Mungu alipuliza pumzi yake ndani ya mtu. Halafu sasa, kumbe kama mtu akawa nafsi iliyo hai, kuna pia nafsi inayokufa. Nafsi inayokufa ni nafsi ambao pumzi ya Mungu hazimo ndani. Nafsi ambayo ni hai ni nafsi ambayo pumzi ya Mungu iko ndani. Sasa itakuwa nafsi ulio hai. Sasa katika nafsi ya mwanadamu hapo mwanzo, ile uhai ulipokuwa ndani ya pumzi ya Mungu kwa ajili ya nafsi kukua hai, ilichukua na uweza wa Mungu uliofanya mwanadamu adumu milele bila kukufa.
Panguza machozi yetu, atayapanguza machozi tuliyoyalia.
Sasa Adamu alipotenda dhambi alibaki na uhai, lakini ule uweza wa Mungu ambao leo tunaita hayo uzima wa milele ukapotea. Ulipopotea, kifo kiliingia kwa ajili ya kupiga ule uhai Adamu alibaki nayo. Na uhai hauna uwezo, hauna nguvu ya kusimama, ya kuimarisha mambo yake au maisha yake kudumu hata milele mbele ya kifo. Kifo ana uwezo kubwa, uwezo mkubwa kushinda uhai. Kwa hiyo ule uwezo ya kudumu milele kama Mungu
Watakatifu, tusonge mbele.
ambao ulikuwa sura na mfano wa Mungu ndani ya mwanadamu ulipotea wakati Adamu alitenda dhambi. Sasa ikakuwa nguvu Adamu aishi milele, kwa maana dhambi inakuja na uweza wa kifo. Neno la Mungu inakuja na uweza wa kudumu hata milele. Kwa hiyo alipotenda dhambi, kifo ikaingia na ule uzima wa milele ukatoweka ambao Yesu aliileta hapa juzi. Yesu akaja sasa na uzima ingine, akaleta uzima wake kwa ajili yetu sisi tukaishi ndani ya uzima wa Yesu, kwa maana ule ambao ulikuwa wetu tulipoteza wakati ya dhambi. Ndio maana hatuishi tena kwa ajili yetu, sasa tunaishi kwa ajili ya Yesu. Angalia kitabu cha Wagalatia vizuri, utafurahi sana. Nimesulubisha mwili wangu pamoja na Kristo msalabani. Anayeishi sasa si mimi, lakini ni Kristo kwa imani. Angalia Wakolosai sura 3 vizuri, utafurahi sana. Kwa maana mlikufa, lakini sasa uzima wenu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Wakolosai sura 3 mistari ya 3, utafurahi sana. Okay. Sasa alipotenda dhambi Adamu, lazima kifo kiingie na ule uzima wa milele uliofanya Adamu aishi katika shamba la Edeni upotee. Na ile uzima iliyopotea lazima iliomba aondoke kutoka shamba la Edeni, kwa maana katika shamba la Edeni kulikuwa pahali pa kudumu, hakukuwa na kifo. Kwa hiyo ili shamba la Edeni isiwe na picha ya kaburi yeyote, Adamu hakukuwa tena qualified kwa ajili ya kuishi huko ndani ya shamba la Edeni, kwa maana sio pahali pa kifo.
Sasa uzima wa milele ulipotoweka sababu ya dhambi alizozitenda, lazima pahali pake iliomba iwe nje ya shamba la Edeni. Kwa hiyo sio Mungu aliyomfukuza, sio Mungu alivyomhukumu ya kwamba utakufa. Ni sababu Adamu alishindwa kutubu dhambi. Sasa dhambi zake zikabaki pale pale, na ilikuwa inadai kifo. Haleluya, wana wa Mungu. Nafikiri Mungu anaendelea kukusaidia unielewe. Adamu kuliko kutubu dhambi akasema ni mwanamke uliyenipa ndiye amenipa tunda nikala na nimejiona uchi. Mwanamke akasema ni nyoka ndiye aliyenidanganya. Kwa hiyo hakuna aliyesimama accountable kwa makosa aliyozitenda. Hakuna aliyesimama ya kwamba kosa aliyozitenda, ile makosa aliyafanya yaangukie yeye. Kila mtu alitua mzigo ya makosa juu ya mwingine, na automatically hakuna namna Mungu angeweza kusamehe dhambi, sababu hangesamehe hewa, sababu kila mtu alidai kwamba kama hakutenda dhambi, lakini kiuhalisi ilikuwa naonekana ndani ya maisha yao wakati walibaki uchi, ilikuwa naonesha mumetenda dhambi, utukufu umeenda wapi? Sasa kama ni Eva alitenda dhambi, ilimubidi Eva ndiye abaki uchi peke yake, si Adamu. Sasa wote wakabaki uchi, ambao ilikuwa nadai ya kwamba wote wametenda dhambi. Sasa hata kama ilionekana wametenda dhambi kwa njia ya kubaki uchi, huko wakidai ya kwamba hawajatenda dhambi na wakisugumiana dhambi vile. Sasa Mungu akasema, basi sitawahukumu ninyi, nitachinja kondoo na nitabavika basi hiyo nini ngozi ya kondoo, lakini sheria ya dhambi itatimia juu yenu. Mungu hakuwahukumu Adamu na Eva, hapana, ile aliwahurumia njoo kwa kufinika uchi yao, lakini ile sheria ya dhambi, ukitenda dhambi mambo yako lazima iharibike, mambo yako, jambo lako lazima liharibike. Ile sheria ilitenda kazi, wakawa uchi, wakapoteza utukufu. Jambo lao la kwanza iliharibika, wakabaki uchi, madharau yakaingia. Kwani watu wanakudharau dharau ile? Kuna nini? Angalia vizuri, angalia vizuri hapa.
Sababu anaishi na tutaishi milele.
Okay. Jambo lao la pili, walikosa nafasi ya kukaa katika shamba la Edeni.
Atapanguza machozi, panguza machozi
Walipoteza makazi, walipoteza nafasi ya kuishi kwa raha.
moja nasi
Kwa nini kuna mahangaiko katika maisha yako? Haujapata nafasi ya kukaa kabisa. Kuna nini? Angalia vizuri kama kuna nini hapa moyoni, umeficha nini?
Haleluya.
Adamu pia alipoteza responsibility ya kuwapa manyama jina,
Mateso ya kututesa,
ya kutunza shamba la Edeni,
masumbuko, shida, kifo ya kututesa.
ya kukula matunda ndani ya shamba la Edeni. Alipoteza kabisa.
Asante Yesu.
Na zaidi wakapata kifo kama baraka,
Watakatifu, tushikamane.
kama matokeo ya makosa walioifanya. Sio Mungu alisema mtakufa. Ni sheria ambayo iliwekwa siku Adamu alikuwa anaingia shambani, ya kwamba mkafanya hivi matokeo itakuwa hivi, mkafanya hivi itakuwa hivi. Sasa yale matokeo yalitimia, ile sheria ilitimia, sababu hivi ndivyo iliomba iwe. Na ile dhambi ambayo Adamu na Eva hawakutubu ilibaki juu yetu sisi kama mzigo. Iliomba sisi sasa tuendelee kutubu, kutengeneza, kutubu, kutengeneza, kusudi tufike mbele za Mungu. Mara ngapi wana wa Israeli waliteseka kutoa masadaka, kuchinja manyama, mangombe, mbuzi, kondoo, vitu vingi, lakini bado Ule mzigo wa dhambi haukutua, hawakupata nafasi ya kuitua, hawakupata nafasi ya kuishusha, hawakupata nafasi ya kuiweka. Mzigo ulibaki pale pale. Ndio maana wote walijikuta kuzimuni kwa mkono wa shetani. Mpaka Yesu alipokuja. Mpaka Yesu alipokuja. Ndio maana Biblia inasema hivi. Waroma sura 5 mstari 8 inasema, Waroma sura 5 mstari 8 inasema hivi. Mungu aliuonesha upendo wake kwetu wakati bado tulipokuwa wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Bado tuliokuwa wenye dhambi ni wakati gani? Ni wakati Adamu na Eva walishindwa kutubu dhambi. Tulibaki sisi wenye dhambi, sisi wote sasa, wote sisi wana wa Adamu ambao tulitoka kwake, wote tulibaki wenye dhambi. Na tulipobaki wenye dhambi, Kristo akakufa kwa ajili yetu na ngali tuko wenye dhambi. Sasa ukificha zile dhambi na kuna bahati ya kutubu dhambi na Mungu akusamee sababu ya neema ya Yesu Kristo, kisha ukaja ukatenda dhambi na ukasema hautatubu dhambi na kuna opportunity, ile opportunity iko, lakini unasema hautatubu dhambi zako, utabaki nayo moyoni kama Mkristo, unaficha dhambi, au kama uko mtumishi wa Mungu au uko nani, lakini umeficha dhambi, uwe na uhakika hautasitawi. Ule uzima wa milele ambao ingefanya mambo yako ya dumu, lazima haitadumu. Utapotea, utafifia. Hata mambo yawe namna gani yatafifia, sababu mwenye jambo lile ameficha dhambi. Sasa Mungu anakosa njia ya kupitia kusudi amtendee, kusudi asikie maombi yake, kusudi akae pamoja naye, kusudi aende pamoja naye. Sasa Mungu atajiondoa, na akijiondoa, basi ile neno ambayo unasikia kila siku watu wanasema katika maandiko matakatifu ya kwamba mkono wa Mungu si fupi kwa kutubariki, lakini dhambi zetu zinatutenga naye. Haya maandiko yatatimia kwa ajili yako usipoangalia vizuri. Na utakapotengwa na Mungu, basi Mungu asipokuwa kwa upande wetu, ni nani hata kuwa juu yetu? Wakati neno la Mungu linasema Mungu akiwa kwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa wewe itakuwa naenda hivi, Mungu asipokuwa pamoja nasi, ni nani asiye juu yetu? Manake wakati Mungu haiko pamoja na mwanadamu, lazima mwanadamu aishi maisha ya mzigo. Sasa ni nini nafanya Mungu asiwe pamoja na mwanadamu? Ni kuficha dhambi. Sababu Mungu akae pahali pa dhambi. Mungu ni mtakatifu sana. Akiona dhambi anaona ni pahali pachafu na hata kaa pale. Hata Roho Mtakatifu ni Roho Takatifu, mtakatifu, haungane na uchafu wowote. Kwa hiyo ukificha dhambi, haijalishi kubwa au ndogo, mambo yako yataharibika. Kwa hiyo wewe unaotaka Mungu akusaidie, cheki sana. Kama ni shetani ameharibu mambo yako, takatisha wokovu wako, rudi na unyenyekevu karibu na Mungu, tembea katika utakatifu, utaona mambo yatakuwa sawa. Angalia Abrahamu ambao ni baba yetu wa imani, alipotenda kama vile Mungu alivyotaka atende, akatoka kuichi yake akaenda ambatana na mke wake, wakaenda kuishi fasi Mungu alitaka waishi. Ikapita siku nyingi na Mungu hajatimiza ahadi yake ya kuzaa Isaka.
Atapanguza
Hata bado Mungu alikuwa anamwambia, nitakutimizia ahadi yako, lakini sheria ni moja, tembea mbele yangu sawa sawa na neno langu, ndio nitatimiza. Tembea mbele yangu sawa sawa na neno langu, sawa sawa na agano langu, sawa sawa na utakatifu, sawa sawa na maagizo yangu, ndio nitakutimizia. Ule ni baba ya imani. Mtu akificha dhambi moyoni mwake, ni nguvu upate kushinda majaribu. Itakuwa nguvu. Kwa nini itakuwa nguvu? Sababu anayekuwezesha kusudi uishinde ni Mungu. Sasa Mungu hayuko pamoja na wewe, utafikaje mbinguni?
Sababu mbinguni hatufike kwa kufanya kazi ya Mungu. Mbinguni tunafika sababu ya utakatifu. Kazi inafuata nyuma. Waliolala ndani ya Kristo wanapumzika, waliokufa ndani ya Kristo wanapumzika, kisha tabu yao na matendo yao yanafuatana nao. Yaani matendo yanakuja nyuma. Ni kukaa ndani ya Yesu kwanza, matendo yanafuata nyuma. Kwa hiyo mbinguni hatuende kwa utumishi, lakini tunaenda kwa utakatifu. Kisha utumishi tulioufanya, ule utumishi unatufuata nyuma. Si ndio hiyo tu? Kwa hiyo haijalishi unatumikia Mungu ku niveau gani, ku level gani, ku ngazi gani, ku kiasi gani. Ile isikwambie ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sio wote wanaomwambia Bwana Bwana ndio wataingia katika ufalme wake, lakini wafanya mapenzi ya Mungu Baba. Mapenzi ya Mungu Baba ni nini? Utakatifu wetu. Anayekataa utakatifu hamkatai mtu, lakini Mungu aliyetupa roho yake mtakatifu. Ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo ukificha dhambi, uwe na uhakika mambo yako yataharibika. Na mambo yako yakiharibika sababu umeficha dhambi, uwe na uhakika mbinguni hauendi. Hata na mandoto zako zitabadilika. Usiogope kutubu dhambi. Watu wanaweza kucheka, wanaweza kudharau. Wakati unatubu dhambi, kila mtu anaweza sema kumbe alikuwa hivi, kumbe alikuwa hivi. Itapita tu siku moja, tokea kesho mambo yatakuwa mengine. Kwa maana Mungu atakuwa pamoja nawe tokea umetengeneza za mambo yako na kuiacha, unapata rehema machoni mwa Mungu. Mungu akiwa pamoja na wewe sasa, kila mtu atashangaa vile unavyoendelea. Hata waliokuona bure, ile usijali, sababu wakati Mungu atarudi tu pamoja na wewe, wataona utukufu wa Mungu kwa upande wako na hakuna atakaye kudharau tena. Kumbuka Methali, Biblia inasema hivi, sura 16 mistari ya 7 hapa. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu anampatanisha hata na wadui zake. Kwa hiyo usiende ukaimba nyimbo bure, usiende ukaimbia watu nyimbo bure, au mtakufa au mtaona au mtateseka au nini na nini. Usiende hata kupigana na mtu bure. Tengeneza njia zako na Mungu. Tubu dhambi zako. Tubu tu dhambi, rudia kwa njia ya utakatifu. Utaona utukufu wa Mungu kabisa katika maisha yako. Na jambo lako hata kama liliharibika, Mungu atakuumbia tena. Sababu yeye ni muumbaji, ataumba jambo jipya, atatenda jambo jipya, atafanya njia na mambo yako yatakuwa mazuri. Tengeneza tu, tubu dhambi zako. Usifiche dhambi moyoni mwako. Haijalishi umeficha miaka ngapi, tosha nje, tubu, tengeneza. Biblia inasema hivi, tubuni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, mpate kupona. Mpate kupona maana yake dhambi ni kama ugonjwa. Inagonjesha wewe, inagonjesha watoto wako, inagonjesha vitu vyako, inagonjesha biashara yako, inagonjesha vision yako, inagonjesha utumishi wako. Kila kitu unagonjwa gonjwa. Ukitubu dhambi, kila kitu kinapona pona hapa na kinakuwa hai tena, na inaanza endelea. Mambo yanaanza endelea. Yaliyoharibika yanafufuka fufuka, yaliyokufa yanafufuka fufuka, yaliyoharibika yanajenga jengwa jengwa. Bwana sipojenga, mjenzi anajisumbua bure. Ita Bwana ajenge mambo yako ambayo yaliharibika. Ita Bwana afufue mambo yako ambayo yalikufa. Ndiyo Yesu Kristo, ufufuo na uzima. Kwa hiyo ukiwa kwa upande wake sasa na kutengeneza dhambi, hata kama watu waliona hautaendelea, hata kama watu waliona mambo yako yanakufa sasa, mambo hautafanyikiwaka tena, ghafla utakuta yale yaliyokufa yanafufuka, yale yaliyoharibika yanajengwa, yale yaliyoibwa yanarudia, na maendeleo yanaendelea. Unasonga mbele, unasonga mbele, unasonga mbele, sababu uko pamoja na Mungu. Hakuna atakaye stop Mungu, hakuna atakaye simamisha Mungu. Mungu ataimarisha mambo yako, utaona utukufu wa Bwana. Tubu tu, usiogope, enda ukatubu na kutengeneza mambo yako. Hiyo ndio dawa. Usipigane na shetani na kumkemea sana ukifikiri itakusaidia, utachoka sana bure. Rudi tu hapa kidogo, tengeneza tu mambo, tengeneza mambo, utajiona ghafla Mungu anarudi kwa upande wako na mambo yako yanaenda mbele, yanaenda mbele, yanaenda mbele, mpaka huko mbele ya safari unashukuru Mungu wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona mambo yanaharibika, una uhakika haiharibiki toka mbinguni, ni hapa duniani tu. Sisi kama wanadamu ndio tujipange sawa sawa. Angalia kama ni shetani, takatisha wokovu wako vizuri. Angalia kama ni madecision yako ulianza bila Mungu, rudi tena uanze na Mungu sasa. Kama ni dhambi ndio ulificha na ikafanya mambo yako yakaharibika, basi tengeneza tena, tubu tena, tubu tu, usiogope. Haijalishi ni dhambi ya aina gani, Mungu huwa anasamehe dhambi zote, kwa maana neema yake ni kubwa kuliko dhambi za mwanadamu. Mtu asikukatishe tamaa. Mungu anapenda moyo unaovunjika. Mungu anapenda wanyenyekevu. Mungu anapenda wanaomkimbilia ili mambo yao yawe sawa. Bado yuko katika kiti chake cha neema.
Biblia inasema ya kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa neema ili awanyanyue kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu huwa hadharau moyo unayovunjika. Kwa hiyo kujeni mbele za Bwana na moyo uliovunjika, atakunyanyua na kukusamehe. Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa.
Hata kama dunia inavyotutesa vipi,
Heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu.
Yesu aliyeshinda dunia
Wapi watamuona Mungu? Ndani ya maisha yao. Watamuona Mungu katika vitu vyao, katika utumishi wao, katika mambo yao, katika mipango yao, kwa maana moyo ni safi. Ndiyo chemuchemu ya uzima, inapaswa kulindwa kuliko kila kitu tunavyolinda. Haleluya, wana wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akuwezeshe. Mungu akutendee. Na Mungu afungue macho yako utazame katika njia tatu hizi.
Haleluya, haleluya.
Ni wapi unapaswa kutengeneza? Ni wapi unapaswa kurekebisha? Na utaona mkono wa Bwana. Mungu akubariki.
Tutakapofika tu tutamuona Bwana. Tutakapofika tu tutamuona Bwana. Watakatifu wote watamuona Mungu wao. Watakatifu wote watamuona Mungu wao. Machozi yatapanguswa, machozi yatapanguswa, machozi yatapanguswa,